Wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Allahumma ighfir lana wa li shaykhina wa li jami'il muslimin. Qala al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala: babu fadli man yaqumu bil Qur'an wa yu'allimuhu wa fadli man ta'allama hikmatan min fiqhin au ghayrihi fa'amila biha wa 'allamaha.
Babu fadli man yaqumu bil Qur'ani wa yu'allimu, mlango wa fadhila za yule ambaye anayesimama kutekeleza Qur'ani kwa yale maamrisho yake yaliyoamrishwa ndani ya Qur'ani, na kujizuia na kukatazika na yale makatazo yaliyokatazwa na Qur'ani. Na si hivyo tu, wayuallimu, na akawa hiyo Qur'ani baada ya yeye anaisoma anatekeleza yale yote, na akawa anaifundisha, kuifundisha Qur'an, kuwafundisha wale ambao wasiojua kusoma Qur'an ili nao wajue kusoma Qur'an. Kama jaa fil hadithi, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye alijifundisha kusoma Qur'an kisha naye akaifundisha hii Qur'an. Na katika muujiza wa Qur'ani mojawapo ndio huo, kwamba mtu au Allah Subhanahu wa Ta'ala amehifadhi Qur'ani kupitia utaratibu huo, kwamba yule ambaye atakayekuwa ameweza kusoma sura moja au mbili au sura kadhaa, naye anamfundisha mwenzie. Hakadha yule aliyeweza kusoma msahafu mzima, naye atamfundisha mwenzie katika kila eneo, katika kila mtaa, katika kila uchochoro, katika kila kijiji, watu wakifundishana Qur'an, kuanzisha madarisi na katatibu za kuwafundishana Qur'an. Basi Qur'ani imeendelea kujulikana kwa baadhi ya Waislamu, maana kwamba haitopotea Qur'ani hii, hata kama itafikia watu wataamua kuchoma misahafu yote iliyokuwepo ala wajhi al-ardh, lakini Qur'ani itabakia katika vifua, fi suduri rijal, itabakia katika vifua wa wanamume wamehifadhi Qur'ani hiyo. Takuwepo waliohifadhi Qur'ani yote, waliohifadhi theluthi mbili, hifadhi theluthi moja, waliohifadhi nusu, waliohifadhi robo, waliohifadhi baadhi al-ajzai wa baadhi suwar. Wal Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anailinda kupitia hali hiyo. Kwa jambo hilo ni jambo bora mno. Fadlu man yaqum bil Qur'an wa yu'allimuhu, wa fadlin man ta'allama hikmatan, na vile vile ubora na fadhila zipate yule ambaye mwenye kujifundisha hikma min fiqhi, ka fiqhi au ghairihi, fayamalu biha wa 'allamaha, na akatekeleza yeye baada ya kuwa amejifundisha, kisha baada ya kujifundisha yeye akawa wa kwanza kufanyia kazi, na wala asiwe katika wale wenye kusema kwamba wewe fata maneno yangu usifate matendo yangu, la, bali maneno yake yaafikiane na vitendo vyake. Wadhi faamila biha wa allamaha, na akafundisha. Tunajua ilmu, amejua masala ya tauhidi, naye vile vile masala ya tauhidi ya kusoma kitabu cha Usulu Thalatha, naye akawafundisha watu wengine. Baada ya kusoma ahadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi 40 Nawawiya, naye vile vile akawafundisha watu wengine. Hilo jambo ni jambo ambalo lina fadhila na khairi kubwa, na ni jambo mustamira baina almuslimin, ni jambo ambalo lenye kuendelea baina ya Waislamu siku zote, kwamba iwe mijini iwe vijijini watu wanasoma, kisha yule aliyesoma kile hakadha.
Na ndani yake humo wanapatikana mashekhe, ndani yake wanapatikana mashekhe. Waislamu wasubiri zije maahidi na kadha, zikipatikana maahid basi inakuwa ni jambo bora zaidi, wa ila watafundishana hivyo hivyo. Hakadha Allah subhanahu wa ta'ala atailinda dini hii kwa kupitia hali kama hizo. Naam, wa fadl man ta'allama hikmata min fiqhin au ghairihi fa'amila biha wa 'allamaha. Kwa maana hicho ulichokuwa nacho licha ni kidogo, kwa uchache ambacho ulichokuwa nacho, basi na wewe uangalie namna ya kukifundisha hicho baada ya kufanyia kazi. Usikae nacho. Watu wengi misikitini hasatan kabla ya nje, watu wengi hawajui mambo. Basi mfate mtu mmoja, mimi nataka nikufundishe, mimi najua, nataka nikufundishe. Kila siku tukutane nusu saa au robo saa, uje usome Qur'an, au nikufundishe masala ya tauhid, au nikufundishe mambo ya hadithi au fiqhi, hakadha, ambapo jambo hilo ni jambo bora mno kuliko mtu kuendelea kukaa yeye amejua akafanyia kazi kisha akanyamaza. Na kueneza dini hii na kueneza dawa hii ni kupitia mafundisho, ni mafundisho yale ambayo tuliyasoma baada ya kuyafanyia kazi kisha kuyafundisha kwa watu wengine. Naam, tumeona katika miaka iliyopita katika miji yetu hii kulikuwa na durusi za jamvini wanaita, masomo ya jamvini, kupita Kariakoo hii, pita Magomeni, Ilala na maeneo mengine, utakuta kwamba asubuhi kuna watu wawili barazani pale, wengine wako baraza ile, wengine wako msikitini, wengine wakadha, wanafundishana ilmu kwa kila mmoja kwa mustawa aliyofikia, kila mmoja kwa mustawa yule ambaye aliyekuwa juu zaidi basi afundisha mustawa na level ya juu zaidi. Hakadha, na jambo hili liendelee, lisiwe ni jambo lenye kudumaa, bali liendelee. Ama mashule nayo yaendelee hivyo hivyo na shughuli zake, maahidi na marakizi ziendelee na shughuli, lakini hizi darasa za jamvini zisife hizi, kwa sababu nazo zina asili min ahadi alqadim, min ahadi salafi salih. Naam, wa fihi khairun wa fadlun. Aywa.
وقال رحمه الله تعالى: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمرو الناقد وزهير بن حرب كلهم عن ابن عيينة. قال زهير: حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا الزهري عن سالم عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا حسد إلا في اثنتين، رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل آناء النهار، ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل آناء النهار.
وقال الإمام مسلم رحمه الله تعالى: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمرو الناقد، عمرو بن محمد الناقد، وزهير بن حرب، كلهم عن ابن عيينة وسفيان. قال زهير: حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا الزهري محمد بن شهاب الزهري عن سالم وهو سالم بن عبد الله بن عمر رضي الله عنهم عن أبيه أبوه عبد الله بن عمر عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال، Akaya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi hii inayosimuliwa na Abdullah ibn Umar, la hasada illa fi ithnataini, haifai kufanyia hasadi isipokuwa katika mambo mawili. Wazi? Na hasadi ni nini? Hasadi hiyo ni tamani zawalu neema an sahibiha, ni mtu kutamani neema fulani, mwenye neema imuondokee ile neema aliyokuwa nayo. Kama mtu akawa anamuona fulani Allah amemruzuku mali, ana mali, tumefahamiana, ikawa yeye anatamani ile neema aliyokuwa nayo mwenzie imuondoke, au fulani ana ilmu, basi anaombea ile ilmu aliyokuwa nayo labda asahau au hivi. Wa hadha haramu bi ijma'i al-umma ma'a nusus sahiha. Imam an-Nawawi, na hilo jambo ni jambo la haram, ni jambo la haram ya mtu kutamani neema ya mtu mwingine imuondoke.
Mtu kutamani neema ya mtu mwingine muondokee. Sisi tumefahamiana kwa mtu na hikidi wadhaghina walhasadi katika mioyo, kuona kwa fulani anafaidika na kadha. Huu ni ugonjwa min al-amradhi nafsiya. Haya ni katika maradhi ya nafsi. Kwa kila mmoja aichunguze nafsi yake, aiondoe ugonjwa huo. Ni ugonjwa mbaya sana. Allah subhanahu wa ta'ala ameshatuandikia sisi katika riziki zetu na mambo yetu. Kwa hiyo vyote utakayofanya yule mwenzio yeye atabakia katika ile hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alomwandikia. Wewe ile donge lako na dhaghina na chuki na hikdi na hasad, wewe hautoondoa ile makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa nini unaendelea kuumwa na gonjwa hilo? Sisi tumefahamiana eh? Aiwa. Na pili, wa huwa yatamanna mithla an-ni'mati allati ala ghairihi min ghairi zawaliha an sahibiha. Na pili ni kutamani kwamba na yeye mtu apate mfano alichopata mwenzie, pasi na ile neema kumuondokea yule mwenzie, yeye awe nayo yule mwenzie na yeye apate vile vile. Sasa in kanat min umuri dunya kanat mubaha wa in kanat ta'atan fahiya mustahabba. Ikiwa katika mambo ya kidunia jambo ambalo ni mubaha, ama ikiwa katika taa basi jambo hilo ni mustahabba, jambo la sunna. Wazi? Aywa. Waqala al-Imam an-Nawawi la ghabtatu mahbubatan illa fi hatayn al-khaslatayn wama fi ma'nahuma. Kwa hiyo anasema Mtume salama, la hasada illa fi ithnatayn, hakuna kufanya hasadi isipokuwa kufanya hasadi katika mambo mawili. Rajulun atahu Allahu alqur'ana, kumfanya hasadi mtu ambaye yeye Allah amempa Qur'an, kwa amemjalia akajua kuisoma kuhifadhi Qur'an, kisha baada ya hapo fahuwa yaqumu bihi ana al-layl, na yeye anaitekeleza hiyo Qur'ani wakati wa usiku, wa ana an-nahar, na wakati wa mchana. Ule maisha yake yeye yanakuwa ni kama vile ambavyo alivyoelekezwa na Qur'an al-Karim. Wazi? Hivyo hivyo kwa maana kwamba anatekeleza kiswali, anaisoma hiyo katika sala zake za sunna za nafila za usiku, na hivyo yale maamrisho anayahifadhi na kujiepusha na makatazo. Huwa rajulun salih, mtu huyo vyote vitakavyokuwa ni mtu mwema mtu huyo. Wazi? Kwa kushikamana na Qur'ani. Rajulun atahu Allahu al-Qur'ana fahuwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar. Wa rajulun, na mtu wa pili mwenye sifa hii, atahu Allahu mala, Allah subhanahu wa ta'ala amempa mali, fahuwa yunfiquhu ana al-layl wa anaha an-nahar, na yeye ile mali aliyopewa anaitoa nyakati za usiku na nyakati za mchana, anatoa katika fi ujuhi alkhairi, anatoa katika zakati mafurudha, anatoa kila mwaka kama ni zaka, na si hivyo tu, bali vile vile anatoa katika miradi mbalimbali ya Kiislamu, kuendeleza misikiti, kuendeleza madarisi, kuwasaidia mashekhe, kuwasaidia duati, kuwasaidia fuqara wal masakin wal muhtajin wal aramil wa ghairihim, na kuwasaidia wale mafakiri maskini, kuwasaidia wajane na watu wenye uhitaji mbalimbali, akawasaidia. Licha zaka anatoa, lakini akawa anaendelea kutoa, na kutoa huko hakuwezi kukapunguza mali ya mtu. Hata siku moja kwamba sadaka haijawahi kupunguza mali ya mtu. Tokajizoesha kutoa, akaibana nafsi yake ile choyo ya nafsi, akawa anatoa. Hapo kwenye mali hapo kuna mtihani mkubwa mno kwa watu wengi, na hapo baadhi ya watu kama hawa, rajulun atahu Allahu mala yunfiquhu ana al-laili wan-nahar wa ana an-nahar. Wengine mikono yao imekuwa migumu, mikono yao wanasema mkono wa birika. Mkono wa birika ni ule aunyoki siku zote uko hivi, hata ukitaka kumimina inabidi uibinue ile birika uinamishe hivi ndio imwage kile kilichokuwemo, sio kwamba labda utanyoka hivi, kwa maana ikiwa na maana kwamba bakhilu. Na kuna watu ni mabakhili, na wengine wametoka katika ubakhili wamekuwa ni mashahihu, na wengine wamehama katika ushahihu wamekuwa malaimu.
Yani hawa ni wale makomandozo wa ubakhili,